Tuzame taarifa nyingine, turejee tena hapa jijini Arusha kwa mwenzetu Jackson John, ambapo wafugaji wa kuku wametakiwa kuzingatia ufugaji wa kisasa kulingana na mahitaji ya soko la bidhaa ya kuku hapa Arusha. Tuungane na mwandishi wetu Jackson John kwa habari zaidi, kwa habari kwa kina. Jackson John huyu hapa, tulete habari kwa kina.
Ufugaji ni moja kati ya sekta inayochangia pato la taifa, na hivyo ufugaji wanapaswa kuimarishwa ili kuhakikisha malengo ya kitaifa yanafikiwa. Hapa Arusha, kampuni ya Ariana Poultry inataraji kuanzisha semina ya wajasiriamali wafugaji wa kuku ili kuhakikisha wanafuga kulingana na mahitaji ya soko. Yuko hapa mkurugenzi wa kampuni hiyo akieleza changamoto zinazowakabili wafugaji wadogo, jinsi ya kuzitatua na mwelekeo wa kiuchumi.
Kwa majina anaitwa Tumaini Mkadimba, anatokea Ariana Poultry Investments. Wafugaji wengi wanaweka kuku bandani, lakini mwisho wa siku hawajui wale kuku wanatakiwa kupeleka wapi. Kwa hiyo changamoto namba moja ambayo tunakutana nayo ni consistency market, masoko ya uhakika. Hapa mitaji ya wengi inakata kwa sababu masoko ya uhakika hamna. Changamoto namba mbili, mitaji. Unakuta wafugaji waliokuwa wengi, benki, taasisi za pesa hazitaki kuwakopesha. Kwa hiyo unakuta mfugaji anahitaji kutanua mradi wake, anashindwa kutanua kwa sababu taasisi za kifedha haziwapi facility za mikopo. Kwenye ishu ya masoko, natamani sana wafugaji tungeungana, tukawa na creativity, tukawa na ubunifu. Na ndio maana Ariana Poultry Investment imeamua kuwa mzazi wa wafugaji. Tutakuwa tunakutana mara kwa mara, tutatoa elimu za wafugaji, tutakuwa tunatoa elimu za masoko, kwa sababu unakuta wengi wanaofuga elimu ya masoko hawana, capacity building hawajatengenezwa. Kwa hiyo Ariana, uongozi wa Ariana Poultry imesema kwamba itajipanga kutengeneza capacity building na elimu za masoko kwa wafugaji. Huko ndani tutaweka mpaka vitu vya ubunifu, wafugaji wafanye nini ili tuweze kuwa na soko la uhakika. Lazima kuku atakapoingia sokoni awe na kifungashio. Kingine, kuku anahitaji atoke akiwa na ubora mzuri. Wafugaji wengi wa Arusha, changamoto iliyoko, wanatoa kuku wakiwa na viwango vya chini, na kuku akiwa kwenye kiwango cha chini hatutaweza kushindana na wafugaji wakubwa. Kwa lazima tutengeneze vizuri ubora wa kuku wetu ili tuweze kushindana na giant companies za ufugaji wa kuku. Jitokeze, tufanyeni kazi, tujitokeze, tufuge. Zile dhana za kusema kwamba kazi hamna na kile hakuna, tuacheni uvivu. Tanzania ya viwanda inawezekana. Ninaongea kwa nguvu yote kwamba inawezekana kuelekea Tanzania ya viwanda. Kama Watanzania tutaamua kufanya kazi, tutaamua kujituma, na tunawakaribisha katika tasnia ya ufugaji kuipeleka Tanzania yetu kwenye uchumi wa viwanda. Mwitikio ni mzuri, wafugaji wapo wengi sana na wengi wanatamani kufuga lakini wanakosa mlezi wa kuweza kuwasapoti. Na ndio maana kama Ariana Poultry Investment tunatoa huduma za ulezi kwa wafugaji ambao wanataka kuanza. Watakuwa na mtu maalum ambao watakuwa anawasimamia mradi wao hatua kwa hatua mpaka kuku watakavyokuwa wako tayari na mpaka mwenyewe atakavyokuwa amegain confidence ya kuweza kusimamia mwenyewe mradi wake.
Neema Mari ni miongoni mwa wakufunzi wa semina hiyo na miongoni mwa maafisa wa kampuni hiyo ya Ariana. Anasema lengo la dhati la semina hii ni kuhakikisha hakuna mfugaji atakayekosa soko la uhakika la bidhaa za kuku ili kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Neema Mmari. Kama alivyoeleza ndugu mkurugenzi wa Ariana Poultry, kulingana na changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza hasa kwa upande wa masoko na elimu ya ufugaji, tumeamua kuanzisha semina ambayo itakuwa lengo kubwa kabisa ni kutoa fursa kwa wafugaji wapya na hata wale wafugaji waliopo katika tasnia ili kuweza kuinua na kuongeza taaluma ya ufugaji kwa ujumla, na lengo hasa lilikuwa ni kuinua uchumi wa nchi kwa mtu binafsi na hata kuweza kupatia watu ajira tofauti tofauti.
Nimezungumza vile vile na baadhi ya wananchi kwa niaba ya wengine kuona changamoto kadha wanazokumbana nazo hasa katika biashara ya bidhaa za kuku.
Kwa jina naitwa Jonathan John, ni mkangaji wa chipsi Kilombero. Changamoto kubwa tunayopata ni kwamba saa zingine tunapata kuku wanakuja kwa quality ambayo sio nzuri, wanakuwa ni wadogo. Wateja wetu wanapenda kuona kuku akiwa na mwonekano mzuri, yani kalishwa vizuri. Kwa sasa hiyo ni changamoto kubwa inayotusumbua. Wajitahidi kuwahamasisha wafugaji hasa wanayeanza, wajitahidi sana kutoa kuku wenye quality nzuri ili kutengeneza soko kwa wote, sisi na kwao pia. Manake sisi tunakuwa tunachagua kuku wazuri, kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunabadilisha badilisha wanaotuletea kutafuta quality.
Kwa majina naitwa Aisha Musa. Pia changamoto kubwa katika ufugaji wa kuku, kuna magonjwa mbalimbali, kwa mfano kideri. Kwa hiyo wafugaji wazingatie sana katika ulishaji wa kuku ili waepukane na haya magonjwa madogo madogo kama kideri. Unaweza ukamnunua kuku kama leo, kesho kaharibika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia. Kwa hiyo inatakiwa wafugaji wawe makini wa hali ya juu.
Kwa niaba ya timu nzima ya Tochi ya Jamii hapa jijini Arusha, mimi ni Dijacson John, Idea Radio.